Hello, hello, mambo vipi? I am Petty Stafford and this is DVJ Nikki Birthdays Party.
Wananiita Irene, wengi wanapenda kuniita Sister Rini.
Sister Rin, Sister Rin, wewe ni nani yake DVJ Nikki the Best?
Ni rafiki yake mpendwa kabisa.
Wow, so niambie unapenda vitu gani kutoka kwa DJ Nikki the Best?
Yaani anavyopiga mziki mimi na enjoy, yani najisikia la burudani na, lakini pia ananisupport katika kazi zangu.
Okay, DVJ Nikki the Best kwako ana mchango gani?
Mchango mkubwa sana. Sisi tukiwa kama wanasanaa, nadhani watu wengi wataongea kwamba hamna mtu ambaye ana umuhimu zaidi kama DJ, na ikiwezekana kabisa DJ DVJ Nikki ni mtu ambaye anatusupport sana kwenye kila engo, na ni brother ambaye tunamheshimu na tunaangalia na tunajifunza vile vitu ambavyo anatuelekeza sisi kama machalii. Tunaona ni machalii sana. Kwa naamini kabisa hii ni siku ya muhimu kwake. Sisi kama wadogo zake tumekuja tumsapoti kwa namna wote, na mimi natarajia vitu vingi kwa sababu najua kuna vitu vingi vitaendelea leo, so nategemea mambo mengi sana.
Okay, swali la mwisho na la kizushi. Kitu gani ambacho wewe hupendi kutoka kwa DVJ Nikki the Best?
Hiyo ataongea mtu yoyote regular. Ni kuna sijui nisemaje niwekaje, lakini naamini kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo sio rahisi kuviongea. Natamani sana angekuwepo ndo namwambia brother, mimi sipendi kitu kama hichi. Sidhani kama ni sahihi sana.
So you need private time, si ndivyo?
Ile private kwamba bana, bro, mimi sipendi hiki na hiki na hiki.
Umetisha sana bro.
Thank you bro.
Okay, huyo alikuwa ni J Real. Tunaendelea kuhojiana na wageni wanaofika. As you can see, mambo yametaradadi and this is Simamia TV and I'm Petty Stafford. Thank you. Okay, namuona DJ Ivan, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Karibu kwenye DVJ Nikki Reborn.
Asante.
Nani kakuvalisha?
Ah, mimi nimesha na mke wangu.
Oh, mke wako. Akaanzaje?
Alianzia chini akaja juu.
Tupia white utapendeza.
Ah, ndio ilikuwa dress code.
Okay.
Yeah.
Okay, so DVJ Nikki ana mchango gani kwako? Like unamfahamu vipi DVJ Nikki the Best?
Mmoja kati ya familia yangu ya ma DJ. Kwa hiyo yeye ana mchango mkubwa kwangu, kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwangu kwa sababu kama rafiki, kama familia na pia ni ndugu. Yeah.
So DVJ Nikki the Best ana mchango mkubwa kwako, ni familia yako as you say. So unamwish nini leo katika siku yake, especially that he's born today on 31st of July?
Yeah, first of all nafurahi pia kuenjoy na yeye leo. La pili, mimi kama familia yake naendelea kumwombea as a friend, as a family, aishi maisha marefu kwa sababu yeye ana mchango mkubwa kwangu, kwa natakia maisha mema na marefu ili mchango wake uendelee kuonekana kwangu. That's it.
Okay, so wife yupo hapa, tumpe pongezi zake jamani.
Ah, wife yule pale. Fina Sheka. Fina, njoo.
Tuoshe oshe.
Njoo basi. Wewe, njoo hapa. Bana, wewe ndo kanivalisha sasa. Yeah.
Okay, you look good together. Karibu sana kwenye DVJ Nikki Reborn.
Asante.
Hope uta enjoy whatever is going on inside.
And nafurahi pia kwa sababu leo na mimi pia nitaonyesha mikono yangu nini nafanya. Katika kuenjoy na mwanangu.
Okay, karibu sana.
Asante sana, mpenda mwanangu na muishi maisha marefu. DJ.
Mchape.
Pia ni mfanyabiashara ambaye nimefanya naye biashara nyingi sana.
Mchape, umesafiri Kyela au ulikuwa Dar mjomba?
Kwa Dar es Salaam bwana.
Ulikuwa Dar es Salaam, okay. Aim ya wewe kudondoka hapa ni nini mwanangu? Ni DVJ Nikki ile love au kuna issue nyingine tu bro?
DVJ Nikki Love mzee.
DVJ Nikki Love. Lolote ambalo unaweza kalishare hapa kuhusiana na issue inayoendelea saa hizi, party ambayo iko hapa ya DVJ Nikki Reborn Team July. How do you talk about it?
Kwanza nampongera sana brother from another mother. Mimi Nikki napenda kumuita daddy kwa sababu ni mtu ambaye anasupport kazi zetu. Kwa nilivyosikia jambo hili kubwa Nilimgusa, nilikuwa Mbeya siku hiyo, nilikuja airport kumpokea dadi, lakini nilivyosikia jambo kama hili nikamgusa Nick kwenye simu, akaniambia bwana, issue kubwa hivi na hivi na hivi, akanitia kwenye bango. Kwa nikasema issue kama hii kwenye mtandao imekuwa kubwa sana, inabidi mimi niwepo. Japokuwa nilikuwa na issue nyingine kia, ikabidi niwakabidhi watoto wadogo kwanza kwamba fanyeni hizi kazi, lakini mimi nimekuja Mbeya kwa ajili ya issue ya Nick. Kwanza event ni kubwa, afu imehappen kinoma noma, afu watu wamependeza sana tofauti nilivyofikiria, kwa sababu mtu wa kwanza kuwasiliana naye kwanza kumuuliza vipi hiyo event alikuwa Muni. Muni kaniambia bwana, watu tumekula kodi sana huku, watu wamejipanga ile kinoma noma, ikabidi mwenyewe niingie dukani nichukue fulu kwanza, fulu fulani zile za Kinyamwezi. Kikubwa tu ni kusema kwamba sisi watu wa Mbeya Wanyakyusa tunapenda kuvimba, tunapenda kupendeza. Yaani sisi ni Wanyamwezi, yaani sisi ni unyama mwingi sana. Ukiangalia Mnyakyusa yeyote huwezi kumkuta Mnyakyusa fala mzee. Wanyakyusa ni Wanyamwezi, tunakula.